Uko vizuri.
Ya, niko poa.
Umependeza bwana.
Asante.
Kuna miwani meusi.
Ya, sana kwa sababu unakuona unioni.
Kwa raha yako wewe nione mimi nisikuone.
Yes, ndo raha tinted bwana. Wa ndani tunakuona, wa nje hutuoni.
Kwa unawachora watu.
Sana bila hata peni.
Hongera sana kwa ubingwa.
Asante sana, hongera na wewe.
Mimi hongera nini sasa?
Kushuhudia ubingwa au uhitaji hongera?
Asante, nilikuwa sijajua kwa sababu mimi nasema hongera kwa ubingwa ila wewe kuniambia hongera ya nini?
Ya, hongera, hongera sana kwa kushuhudia ubingwa wa wananchi.
Asante sana. MSHERY, tuambie kuhusiana na safari yenu ya ubingwa, mambo yalivyokuwa tukianzia kule kwa ligi kuu ya NBC mpaka kuwa mabingwa.
Nitalisemea kwa umoja kwa sababu ni sisi wote ambao tumefanikisha haya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tuweza kupambana tokea mwanzo mpaka kuja kufikia siku ya jana. Kwa hiyo ulikuwa ni msimu mzuri na tumefurahia kwa haya matunda tuliyopata.
Chungu zile tamu ambazo unazikumbuka kwa maana ya yale mazuri na mabaya ambayo mliyapitia katika msimu.
Nikisema nielezee hapa saa hizi mpaka tunafika Dar es Salaam utaenda kwako sitoyamaliza, lakini
Sio yote, kwa yale kidogo ambayo unajua kuna yale ambayo unakuwa ni makubwa unasema da, hili sitolisahau.
kufungwa na Mamelodi Sundowns ya ni kitu ambacho kiliniuma sana kwa sababu ilikuwa katika mipango na malengo ya timu kuweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo baada ya kutolewa katika hatua ile, kiukweli tulipata maumivu. Yeah. Na furaha ndo kama hizi tumesahau tawala tulifungwa na Mamelodi, tumeweza kuwa mabingwa katika NBC na CRDB Cup.
Unakuwa unajisikia furaha kiasi gani kuona kwamba chama lako linachukua ubingwa lakini wewe pia upo, una mchango?
Kwa kiasi kikubwa kwa sababu tunapambana kama wachezaji kwa pamoja. Kwa hiyo mafanikio yetu ndio tunayaona mwisho wa msimu kama hivi. Kwa hiyo unapata furaha kwa sababu unaenda kufanya kazi na unapata kile ambacho umekifanyia kazi.
Wengi wanatamani kumuona pia MSHERY akiwa anapata nafasi, na pale ambapo unapata nafasi tunaona unafanya vizuri. Mara nyingi napenda pia kukuuliza hiki kitu, MSHERY, utahakikisha vipi kwamba unamshawishi mwalimu akupange uingie katika kikosi cha kwanza na wewe kwa msimu ambao unakuja?
Na nadhani nazidi kuendelea zaidi na zaidi kwa sababu nilikuwa katika majeruhi huko nyuma. Baada ya kuumia pale nilipoteza vitu vingi sana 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 sana. Kwa hiyo sasa hivi namshukuru Mungu nimeanza kurudi na imani msimu ujao nitakuwa vizuri zaidi inshallah.
Kuna kitu ambacho unajifunza kwa Diarra ambaye ndio anapata nafasi, kipa namba 1 wa Yanga.
Yeah, vipo vitu vingi siku zote mtu ambaye amekutangulia lazima ujifunze kwake ili uweze kuja kuwa bora hapo baadaye. Kwa hiyo vipo vitu vingi ambavyo unajifunza.
Kitu gani ambacho unajifunza kwa Diarra?
Vingi sana. Ni wewe kitaalamu sikujua, lakini mimi naelewa.
Sisi unatuambia kupitia Mpenja TV mtu leo anafahamu.
Huwezi kuelewa hata nikikwambia.
Kuna nadra kuzungumza ninyi, lakini leo tumepata nafasi kama hivi tunazungumza.
Amini kwamba ni vitu vingi najifunza. Yeah, ni vingi sana. Na nina imani vitanivusha katika safari yangu ya mpira.
Na Diarra kama goalkeeper mwenzako mkikaa, labda kitu gani pengine anakushauri?
Sana sana nakwambia usikate tamaa, amini muda wako utafika, utakuwa bora zaidi.
Mechi ipi ambayo unasema kwamba unaikumbuka hutoisahau kwa namna yoyote ile?
Mechi ambayo
Hutoisahau kwa namna yoyote.
ipi sasa? Ipi hiyo?
Yote ambayo pengine ilikufurahisha. Ushazungumzia kuhusiana na hiyo ya Mamelodi. Mimi nataka mechi nyingine ambayo pengine ulipata nafasi hata wewe.
Nadhani ni mechi ya dabi kwetu sisi ni furaha sana kwa sababu waasimu wakubwa wa Yanga ni Simba. Kwa hiyo mnapoweza kuwini mechi ile mnakuwa ni watu ambao mnakuwa na furaha na ina faida kwa sababu si unajua tena
Zile 5.
5-7.
Kwa ujumla 7-2. Wewe unaona raha.
Sasa kwa nini sijui? Si mimi nipo kazini kwangu, kwa hiyo kazi yangu ninapofanya vizuri mimi nafurahi. Ya, kazi ikienda vizuri, kama wewe kazi yako inaenda vizuri unafurahi. Unanenepa, unapendeza. Si wewe unafurahi kwa sababu kazi inaenda. Kwa hiyo hata mimi nafurahi.
Kuna watu wengi huwa wanaamini kwamba mtu akiwa hapati nafasi mara nyingi, siku akipata nafasi basi anakuwa haiko katika kiwango bora sana, lakini kwa MSHERY imekuwa ni tofauti. Hata usipopata nafasi, siku ukipata nafasi unaonekana ukiwa bora. Nini siri?
Kwanza mentality ya mtu, mentality yako jinsi unavyoiandaa na kuwa tayari kimwili. Mentality na maana ya akili na kimwili. Kwa hiyo unapokuwa akili yangu ninavyoamini kwamba hata nikipata nafasi sijacheza mechi 10 ngapi, bado naamini kwamba ninaweza, kuna kitu ninacho na naweza nikakionyesha. Kwa hiyo unacheza vizuri kwa sababu hata mwili pia uko tayari. Yeah.
Kwa ndo kwenye ubingwa mkaamua mwende na watoto wenu pale. Zamani mlikuwa mnaficha ficha sana, sasa hivi mmekuwa wazi eh? Na hii mmeanza Yanga.
Maisha ndo alivyo, unamficha mtoto akija kufa baadaye utakuja kuona umempost na kwa sio kitu kizuri. Unaweka wazi. Sasa ndo furaha, si zile ndo baraka zenyewe.
Nani alileta wazo?
Sidhani kila mtu alijisikia kufanya vile. Hamna mtu ambaye alimshawishi.
Kushauriana.
Kwa nini tushauriana?
Mbona nimeona sana ni ninyi marafiki wanne, wewe, Jobu, Kibabage, Kibwana.
Mudasir.
Ah, yes, na Mudathir, yes.
Mudasir naye tumeshauriana naye.
Inawezekana labda mlishauriana mfanye hivyo.
Ni kila mtu kwa maamuzi yake anaweza kufanya vile.
Kwa sababu tutaona sana vile kama mbele yani. Kuna siku niliposti nikamwambia watu hivi, jamani ikifika Bongo hii nishtueni.
Vipi umekushtua?
Imenishtua.
Kweli?
Ah, nimeona mwenyewe uzuri.
Mpaka 2030 tutakuwa na timu ya mpira kwa sisi wanne. Watoto yani tunakuja nao kwa timu ya mpira hapa.
Acha bwana. Kwa umejipanga kama matofali.
Bado mdogo na nguvu, unashindaje kuiongeza dunia?
Mashallah, sawa. Niambie kuhusiana na natamani kusikia kikosi chako bora cha msimu 2023 2024. Sio tu mashabiki wanasema tuna wewe.
Mimi sina kikosi bora. Yaani hapo kwa nini kikosi mtaji mtafute mwalimu akutajie kikosi bora?
Ah, mimi nataka tu wewe.
Mimi sidhani.
Ah, sio lazima tu kama si hata timu zote yoyote. Unajua kuna ile sura hamna bana. MSHERY unacho. Yaani sasa hicho ni cha kwako wewe.
Wewe unasema mimi ninacho, umekiona wapi?
Ah, si maoni yako.
Umekiona wapi?
Yaani wewe mwenyewe unacho, yaani
Hapana, mimi sina, ningekutajia. Mimi sina.
wewe humo.
Nitakutajia namba 1 mpaka 11 MSHERY, unasemaje kikosi bora hicho?
Sawa.
Basi ndio hivyo.
Kuna moja hadi 11 MSHERY. Sawa. Kuna hii kampeni yenu ya Wape Tabasamu, timu Kibwana, timu Dickson Job, lakini pia wewe ni mhusika upo pale. Hivi ulikuwa meneja au ni nani? Cheo chako pale?
Mimi ni miongoni mwa waandaaji wa tamasha. Yeah.
Miongoni mwa waandaaji.
Yeah.
Hongera, mnafanya kitu kizuri sana kurudisha kwa jamii.
Shukran sana.
Nimeona sasa hivi mmeshaanza mabara yenu tena. Nini ambacho kinakuja kwa msimu tofauti?
Msimu huu ni tofauti sana misimu mingine kwa sababu misimu hii iliyopita nyuma imeweza kutuandaa na kutufundisha jinsi ya kufanya vizuri katika msimu ambao tupo. Kwa hiyo utakuwa tofauti sana.
Tofauti yake ni nini?
Njoo Morogoro ujishuhudie. Yeah.
Wachezaji wa mara hii watakuwa wanatoka wapi?
Yaani sijui nikwambiaje. Wengi yani timu zote unazojua ile wameshiriki katika ligi hii na nje ya ligi ya Tanzania wapo. Njoo Morogoro. Njoo watu waone Mpenja TV, watu wapate burudani pale.
Tutakuja mapema sana.
Karibu sana.
Sawa, mmepanga kufanya makubwa zaidi ya yale ambayo mliyafanya.
Yeah, kwa sababu kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tulijifunza misimu hii nyuma kuweza kufanya kitu bora zaidi katika msimu huu. Kwa hiyo ina maana lazima tufanye kitu kikubwa kwa sababu tulishajifunza nyuma.
Katika maisha ya kawaida, MSHERY ni mtu wa aina gani? Anapenda nini na hapendi nini?
MSHERY anavyoonekana MSHERY ndio hivyo hivyo. Ana tofauti na anavyoonekana kwa watu wanavyomuona MSHERY ndio hivyo hivyo. Yaani kama unavyoniona mimi ndio hivyo hivyo, hata kwa yule mwingine ndio hivyo hivyo.
Ninapokutafsiri mimi
Hivyo hivyo ndio nilivyo.
inawezekana tunakuchukulia tofauti. Unajua kuna ile mtu lakini mtu anasema mimi unanichukulia hivyo lakini mimi sipo hivi jamani.
Ndio hivyo hivyo ni yaani sasa mimi sitaki kusema hivyo. Utakavyonichukulia wewe ndio nilivyo.
Sawa, mimi nikutakia kila la heri na hongera sana.
Hongera naye pia.
Asante. Abutwalib MSHERY ni goalkeeper wa Yanga Sports Club na yeye tumezungumza naye hapa kuhusiana na swala zima la msimu wa 2023 2024 katika upande wa ligi kuu ya NBC, lakini pia kombe la shirikisho la CRDB dhidi ya Azam FC ambao walicheza kule visiwani Zanzibar katika dimba la New Amaan Complex, na hatimaye dakika 120 zikatamatika, ngoma ikawa iko draw. Wakaenda kwa changamoto ya mkwaju wa penalty, lakini mwisho wa siku Yanga Sports Club wakaibuka kwa mkwaju wa penalty 6 huku Azam FC 5 na Yanga kuwa mabingwa. Mimi ni Jenny Kisha, aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William na hii ni Mpenja TV, kazi yetu kubwa kuzungumza michezo. Tuko katika boti sasa hivi tunarejea kule Dar es Salaam, jiji la mambo mengi kweli kweli, kwenda kuendeleza yale mengi ya kimichezo.